Wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa hii channel ya Glory Voice, leo tumebahatika kupatana na mtumishi tunamuita David Mfalme ambaye tunataka aweze kutujibu baadhi ya maswali ambayo nimepata mnaweza mnauliza pale YouTube na Facebook.
David.
Nataka kwanza aweze kujitambulisha yeye, ndipo maswali yetu yafuate.
Ndio, mimi kwa majina naitwa David Mwenda Kithaka.
Kwa majina unaitwa nani? Amesema jinsi ambavyo umesikia anaitwa David Mwenda, lakini kuna jambo ambalo nataka niweze kukuuliza, jambo ambalo linahusu kwanza, wewe ni wa imani ipi na unaamini nini?
Mimi ni msabato wa matengenezo.
Vizuri. Yeye anasema yeye ni mwana matengenezo. Sasa nataka aweze kutuelezea hii matengenezo maana yake ni nini? Matengenezo ni nini?
Kwa matengenezo ni kutengeneza hali ya kiroho, si kutengeneza barabara, si kutengeneza kitu ambacho kimeharibiwa ambacho huwa pengine kimetokana na ufundi.
Oh, unajua mtu akisikia matengenezo anaweza kufikiria pengine ni kutengeneza shamba, viatu. Oh, asante. Mfano umetuelezea wewe ni mwana matengenezo. Sasa nataka unionyeshe hii matengenezo imeanza aje, ama ni unaanza ukiwa wa kwanza kutengeneza ama ilikuwepo ama vipi? Tueleze.
Kwa hivyo wakati uongo uko karibu kushinda ukweli, kile Mungu huwa anainua ni matengenezo. Kwa mfano wakati wa Eliya, ibada mbali ilikuwa karibu kushinda ibada ya kweli ya Mungu.
Kabisa.
Mungu akainua Elijah akakuja akatengeneza ile misingi, akarejesha misingi ya kweli ya kuabudu.
Elijah. Kabisa. Haya kabisa. Bila shaka tumeweza ametupa mfano mzuri kabisa wa Elijah ambapo tumepata kwamba Baali imetawala kipindi cha Ahabu, lakini aliweza kuinuka mtengenezaji ambaye aliweza kutengeneza mambo vizuri. Tumepata majibu kabisa. Swali lingine ambalo nataka niweze kukuuliza siku ya leo ni swali la ibada. Wewe kwanza unaabudu siku gani?
Mimi naabudu siku ya Jumamosi.
Wewe ni unaabudu siku ya Jumamosi. Mbona uabudu siku ya Jumapili?
Ni Biblia inasema hivyo. Biblia Jumapili, kufanya ibada siku ya Jumapili hakuna thibitisho katika maandiko matakatifu.
Oh, kabisa. Lakini kwa wale anafuatilia mtaweza kutuambia kama amesema kweli hapo kwa comment tuelewe vipi. Kwanza umetuambia Sabato ndio unaabudu na unafuata Biblia. Sasa unaweza kututhibitishia, ijapokuwa hatuna Biblia hapa, unaweza kututhibitishia tu kwa andiko mahali ambapo Sabato tunaipata katika Biblia?
Kwa hivyo ukisoma kitabu cha 20 fungu la 8 inasema kwamba ikumbuka siku ya Sabato uitakase. Si Sabato tatu, ni siku ya Sabato.
Ndio.
Alafu hiyo siku ya Sabato hapo Mungu hakusema ni Jumamosi,
Ama ni Ijumaa ama ni kabisa.
ama ni Jumapili. Lakini tukienda katika kitabu cha Luka fungu Luka 23 fungu la 54 pale Yesu alikufa.
Ndio.
Ukisoma kitabu